Hapa katika hoteli ambayo Song'wa Traditional Clinic ikiongozwa na daktari mkuu akiwa ameandaa chakula cha mchana. Sisi Global kila siku tumekuwa tukizungumza kuhusiana na Song'wa Traditional Clinic ambaye amekuwa mkombozi wa afya za binadamu. Kama unasumbuliwa na tatizo lolote, tumekuwa tukisema ukifika Song'wa Traditional Clinic basi hapo wewe umekuwa umefumbuka. Na hata sisi Global TV team Katambuga basi tumeweza kunufaika na vitu vingi sana kutoka kwake, na ni daktari ambaye ameweza kujitembeza katika mikoa yote ya Tanzania bara hivi tunavyozungumza, na ni kitu kizuri ambacho amekiandaa leo, chakula cha mchana pamoja na wafanyakazi wake ambao wamejaliwa kufika Dar es Salaam kulingana na majukumu. Tumeona akiwatambulisha kutoka katika mikoa mbalimbali. Si chakula tu cha mchana ambacho kimeandaliwa, lakini pia kutakuwa kuna zawadi mbalimbali zinazokwenda kutolewa. Karibu sana uweze kutizama kupitia Global TV. Mengi utazungumza. Niko na Ashura binti Mbaruku, yuko Gabriel Chitanda Baba Gile Mtanzania, lakini yuko Stefano Stefano. Nyuma ya kamera tumebeba timu kama yote, yuko Salim, yuko mdogo wangu Zakaria, lakini ninaye mdogo wangu Bernard Tibalema Ndibalema akiwa anafanya vizuri sana mchakula chini. Asante sana, karibu tuendelee kutizama na tuko tayari kuangalia kile ambacho dokta ameandaa kwa ajili ya wafanyikazi wake hapa tulipo, lakini lunch heavyweight. Mimi ni dada mtangazaji Odo Aisha.
Sasa kauli mbiu. Kauli mbiu ya Song'wa Traditional inasema afya yako ni jukumu lao.
Wakati bado tunaendelea kwenye hafla ya kuwapongeza wafanyakazi wa Song'wa Traditional Clinic, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Uzuri kwamba watu wanafahamu kazi wanayoifanya nzuri Song'wa Traditional, ambapo afya yako wewe ndio jukumu lao wao. Ni watu wa kuwakumbatia na kuwaweka karibu. Kaa na sisi hapa uweze kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea.
Tambue uwepo wa timu ya Global ambao wameweza kututembelea. Kwa hiyo nadhani wangesimama tu waone kwa jamani, tumekuwa na nyinyi pamoja timu Global wote. Yeah. Asante sana. Lakini vile vile nina staff wengi sana, lakini kuna baadhi ya staff ambao hawakuweza kufika ambao wametoka baadhi ya mikoa, lakini pia kuna staff ambao wako nje ya Tanzania ambao pia hakuweza kufika katika siku hii ya leo, lakini wamewakilishwa kulingana kwamba umbali wa kutoka nchi nyingine kuja huku kidogo kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo nitatambulisha baadhi ya wafanyakazi ambao staff walioko ili kusudi kwa haraka haraka hii pia waweze kufahamu. Atasimama moja moja, tuwanyoshea mkono. Tunaanza na Mary, asimame, msaidizi wangu huyo kama dokta msaidizi. Lakini tuko na Nasma asimame pia. Ni nesi huyo. Tuko na Wilkista ni msaidizi wangu pia kama dokta msaidizi. Tupo na Rose hapo asimame pia, ambaye naye yupo kama nesi. Lakini tuko na Dalila ambaye ni dokta msaidizi kutoka Zanzibar. Lakini tuko na Astelia. Astelia ni msaidizi Mwanza. Shaina asimame. Yuko Dar es Salaam. Lakini pia tuko na Kausal ya kutoka Morogoro, huko ofisi ya Morogoro. Tuko pamoja na Rose ofisi ya makao makuu kule Moshi. Tuko na Sande ambaye ni South Africa Pretoria, ameshafika. Lakini tuko na Petro ambao ofisi ya Dodoma. Tuko na Mazengo ofisi ya Moshi. Lakini pia niko na wife ambaye yuko hapa pembeni ambaye ndio anamonta shughuli zote, kwa hiyo na yeye atasimama. Kwa hiyo nashukuru sana katika kutokana na muda ambao tunao sasa, nafikiri tutapata chochote kwa ajili ya kusherehekea shughuli hii. Lakini pia baada ya chakula, kutokana na kwamba shughuli hii imekuwa ikifanya wafanyakazi wamekuwa wakifanya kazi wakijituma, tumeandaa baadhi ya zawadi kwa wafanyakazi ambao wamefanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo wafanyakazi watapata zawadi, lakini wale ambao hawajapata zawadi, maana yake kwamba sio kwamba hawafanyi kazi, lakini kwamba tuseme kama mnapofanya mtihani wote shuleni kwamba kuna watakuwa namba 1, namba 2, namba 3 na wengine wapo, lakini kwamba juhudi zao wale zimewazidi wengine juhudi zenu. Kwa hiyo maana yake ni kujitahidi kuwafikia wengine ama kuwazidi.
Kwa hiyo watapata zawadi, na nafikiri tusipoteze muda, tupate chakula na mengine yatafuatia baada ya chakula. Asanteni sana.
Bado iko mbali ninapotaka mimi.
Ndugu zangu kwenye clip, nitajitahidi sana muonekane. Kula kuku man.
Hapa mbele na hiki kiti nisaidie kile ukiondoa kiti. Kwa hiyo atakayeitwa kuja kuchukua zawadi atakuja hapa, alafu atakabidhiwa, na akikabidhiwa, baada ya kukabidhiwa atasimama hapo pembeni, atapiga picha yake peke yake. Picha atapigwa wakati anapokea, na baadaye atasimama pembeni, atapigwa picha ya peke yake kwa ajili ya hiyo zawadi yake, akiwa na zawadi yake. Kwa hiyo sasa, na katika zawadi ambayo tumeandaa katika kofia, tuseme katika kofia kwa maana ya kwamba kuna mtu ambaye ana kofia moja kwa maana ya jambo moja amelifanya kwa uhalisia, kwa kujituma, lakini kuna mwingine ambaye amefanya vitu viwili kwa kujituma kwa ufanisi, na kuna mwingine ana kofia tatu kwa maana zaidi ya vitu vitatu amevifanya kwa uaminifu, kwa uhalisia, vyote vitatu. Kwa hiyo sasa, na kuna wengine ambao wamefanya hilo jambo moja lakini sio kwa 100%, inaweza ana 40 au ana 60. Kwa hiyo sasa tunawapa kuanzia waliopata 100% kwenye jambo walimaliza kwa ufanisi. Kwa hiyo sasa nadhani kama dakika chache hapa sasa nitaanza kusoma mmoja baada ya mwingine. Anaitwa Sweetbat. Sasa Sweetbat yeye amepata kofia moja ya utiifu. Pamoja kwamba bila kujali umri, bila kujali chochote, amekuwa mtiifu kwa kila ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo hicho kimoja amekipata kwa asilimia zote kwamba utiifu. Kwa hiyo utakuja hapa mbele, utakabidhiwa bahasha yako, utakuwa huko
Bado mkianza kiungo kija simamia kwa sababu kusema hivi kama mgongo, kwa kusema.
mgongo. So, asante sana. Unaweza ukarudi kwenye sehemu yako. Kama nilivyosema, ukishapokea, ukishamaliza, unasimama hapo, unapigwa peke yako, unarudi sehemu yako. Lakini kuna mtu ambaye ameonyesha ushauri mzuri katika kukuza na kuendeleza Song'wa Traditional Clinic, kama kwa nafasi hiyo na muda mfupi sana, lakini ameonyesha nia ya dhati katika kuikuza Song'wa Traditional. Katika hiyo amepata bahasha yake na hana muda mrefu, asogea. Okay. Asante sana Dalila kwa kuonyesha ushauri mzuri ukiwa na lengo la kusogeza Song'wa katika sehemu za mbele zaidi. Lakini nafasi hii wamefungana watu wawili katika jambo hilo. Mmoja anaitwa Robert ambaye yuko Zambia. Kwa hiyo naomba Sunday utapokea kwa ajili ya Robert ambaye pia ametoa ushauri mzuri katika kukuza Song'wa Traditional Clinic. Kwa hiyo utapokea kwa niaba ya Robert. Sasa kidogo lakini bado ana kofia nyingine ya uaminifu, lakini kofia nyingine ya tatu ya uwajibikaji. Kwa hiyo huyu ndio tunaweza kusema kwamba kadri tunapokuwa tunawapa semina kwamba Lakini bado ana kofia nyingine ya uaminifu. Lakini kofia nyingine ya tatu ya uwajibikaji. Kwa hiyo huyu ndio tunaweza kusema kwamba na tuseme ndiye tuseme anaongoza katika wale ambao kofia nyingi kuliko wengine. Wengine wamejitahidi wamepata moja au hivyo, mwingine huyu amechukua kwamba kadri tunapokuwa tunawapa semina kwamba kila kitu unachokifanya kifanye kama cha kwako, kwa uaminifu, kwa utiifu, na ukifanya hivyo unaweza usiwe Song'wa peke yake, lakini kwamba hata sehemu zingine zinakutengenezea msingi mzuri wewe kwa ajili ya kuaminika zaidi. Kwa hiyo huyu ni Asteria. Uchumba mtu anamwambia kwamba mchunguze kwanza, una muda gani na yeye, sio unakuja tu wiki tatu mnaoana, baada ya hapo changamoto utazikuta mwenyewe utajua. Kwa hiyo lakini unapokaa na mtu kwa muda unaweza kujua kwamba huyu mtu kwamba je, aigizi, yuko serious kila anachokifanya. Kwa hiyo ukishajua pale unajua kwamba kuna wengine ambao tumewaona kwa hawana muda mrefu, lakini wameonyesha uaminifu, wameonyesha utiifu, wameonyesha uchapakazi, kwa sababu bado ni mapema na hii ni kitu endelevu. Kwa hiyo niwatie moyo wengine, mfanye kazi kama kazi yenu, mjitume kwa uaminifu. Kuna wengine ambao kwamba unakuta anafanya kazi vizuri, lakini kule ndani yake unakuta kwamba unamwagiza jambo, anajituma analifanya, lakini ndani kule kunakuwa na kikona kona kule kule ndani, anataka kuongeza hata kihela anaongezea, anataka kuzunguka tena, anaongezea kihela. Umemwamini afanye jambo, lakini kule kwenye jambo anakuambia sasa kuna kitu kinatakiwa kiasi fulani, anaongezea hela. Sasa unajituma ndio, lakini uaminifu huna. Kwa hiyo jikuta unabaki na kofia moja. Kwa hiyo kila mtu ajaribu kufanya kitu kwa uaminifu, itamtengenezea msingi mzuri, hata kama sio Song'wa. Nimesema kwamba ukifanya jambo lote kwa uaminifu na kwa utiifu, hata sehemu zingine utaweza kuaminika zaidi. Lakini tumesema kwamba Song'wa Traditional Clinic ni taasisi ambayo imesambaa sehemu mbalimbali, lakini haisambai bila kuwa na watu wengine wa kuishika mikono kwa ajili ya kusogea sehemu mbalimbali. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wakitusapoti kutusogeza sehemu mbalimbali, ambapo wengine wameweza kutufahamu, wengine walikuwa tufahamu, ambao ni Team Global, ambao pia hatujawahi sana kwa kuweza kuwa pamoja na tuendelee kushirikiana. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyoweza kukuambia mwanzo, tuko hapa katika sehemu ambayo Song'wa Traditional Clinic ikiongozwa na Dr. Damaki ikiwa imetuandalia afra fupi, imeandaa afra kwa ajili ya wafanyakazi wake ambao wamepata chakula cha mchana, lakini kushirikiana na timu nzima ya Global ikiongozwa na timu Katambuga tumeweza kushiriki katika chakula cha mchana. Lakini mara baada ya chakula hicho cha mchana, kumekuwa kuna utolewaji wa tunzo kwa wafanyakazi ambao wameweza kuonyesha moyo katika kategori tofauti tofauti. Tumeona ni kitu ambacho kinaweza kutia moyo, kuamsha ari kwa wafanyakazi wake, lakini kuongeza uaminifu kwamba sasa kuna ile ari ya ushindani kwamba mwingine na yeye anataka mwakani na mimi niweze kuondoka na zawadi zaidi aliondoka na fulani, au kama sijapata kabisa niwe miongoni mwa watakaopata. Na tunashukuru sisi kama timu Katambuga na sisi tumeweza kupata zawadi ambayo yes, imeweza kutolewa kwa ajili yetu. Tumekuwa tukishirikiana na Song'wa. Tunamshukuru sana Dr. Damaki. Tunasema afya, yeye anasema afya yake, afya yetu, afya yao ni jukumu letu. Sisi tunasema uwepo wake ni jukumu letu. Kwa tunashukuru kuwepo kwake kwetu Global, kuwepo kwake kwenye Katambuga, na tutaendelea kufanya kazi nzuri sana na tunampongeza katika hili. Si kila mtu anaweza. Tumeona zipo taasisi nyingi kubwa. Jana amefanya kitu kikubwa sana, ameweza kurudisha kwa jamii akiwa amepeleka vitu mbalimbali katika kujali afya za watoto wenye uhitaji, lakini leo ameweza kurudisha kwa wale ambao wanafanya nao kazi. Kila laheri. Hii ni Global TV, nyuma ya kamera yuko Zaka za kazi Zakaria, na hapa ninaye mmoja kati ya staff ambaye yeye ndio ameongoza, amepokea tunzo tatu tofauti. Atajitambulisha na mimi nitamuuliza maswali mawili matatu. Unaitwaje?
Kwa majina naitwa Asteria Damas,
Wewe uko Song'wa Traditional kituo, yani mkoa gani?
Mwanza.
Unafikiri kwa nini Asteria Damas wewe ukiwa ni mmoja kati, yani wewe ndio wa pekee ulioibuka na tunzo tatu, kwa nini wewe?
Siwezi jua kwa nini mimi. Nachomshukuru Mungu, nafanya kazi yangu kwa bidii, najituma kwa unyenyekevu bila kujali kitu chochote kinachonizuia. Yaani nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Damaki na familia yake. Sijajua ameona nini kwangu, lakini niseme tu asante sana na timu nzima ya Song'wa.
Umekuwa unafanya kazi hii ukiwa unafanya, yani unakutana na wagonjwa mbalimbali. Sasa mtu ambaye anakutizama, sisi tumekuwa tunaizungumzia Song'wa kila siku, lakini sasa tunaye wewe kutoka Mwanza. Hebu mwambie mgonjwa ambaye hajawahi kupata matibabu kutoka kwenu, unamkaribisha?
Tupende tu kumkaribisha Song'wa Traditional Clinic. Ni kituo cha kuaminika kabisa kabisa. Tunatoa ushauri bure kabisa. Tunakupa mgonjwa uchague wewe unataka nini. Tuna dawa za kila aina za magonjwa yote. Tunakukaribisha sana mgonjwa unayotazama hapo. Njoo Song'wa Traditional Clinic tukuhudumie.
Karibu Song'wa Traditional Clinic tukuhudumie. Afya yako ni jukumu letu, na dawa zote tunasema ziko salama kabisa kwa sababu 100% zimetengenezwa kwa mitishamba pamoja na mimea na matunda. 100% zimethibitishwa na mamlaka husika. Karibu sana. Lakini Mazengo Richard, na wewe karibu tuzungumze na wewe.
Asante sana. Asante sana.
Upo mkoa gani?
Mimi kwa majina naitwa Mazengo Richard, ni mmoja wa watumishi tuliopo hapa kutoka Song'wa Traditional Clinic kutokea tawi la Moshi.
Unawakilisha mkoa kutokea tawi la Moshi ambako ndio makao makuu ya Song'wa Traditional Clinic. Kila kazi ina changamoto. Tuambie changamoto za kufanikiwa kwa kazi.
Changamoto, tukisema changamoto kwetu sisi hapana changamoto, kutokana na tunajaribu kuweka mbinu sahihi za kufanyaje za ufanisi wa kazi. Na tunashukuru daktari wetu hapo Dr. Damaki amekuwa ni mtu wa kutushika mkono siku zote katika ufanisi wetu wa kazi. Kwa hiyo kwetu changamoto hapana.
Unajisikiaje leo kupokea tunzo, bosi wako kuweza kuthamini hii katika maisha yako? Ndio ajira yako ya kwanza Song'wa, ulishawahi kuajiriwa?
Kwa maisha yangu hii ndio ajira yangu ya kwanza.
Umebahatika kwa mara ya kwanza tangu umeanza maisha, ajira yako ya kwanza, lakini bosi anaonyesha kuthamini utendaji kazi wako. Unajisikia?
Kwangu najisikia furaha na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi niliweza kuipata, maana ilikuwa rahisi. Nimeibuka mshindi, nimepokea tuzo hii nikiwa mfanyakazi wa muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru daktari wangu kwa zawadi ambayo ameweza kunipatia. Nashukuru sana.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mitano tena kwa Dar es Salaam.
Hata 20.
Mwingine ni huyu hapa, anatuambia kuhusiana na tunzo yake, Mary Godwin.
Kwa majina yangu naitwa Mary Godwin, ni dokta msaidizi, niko chini ya Dr. Damaki. Nasikia furaha kwanza, furaha kubwa sana kupata hii tuzo, maana si rahisi, yes, kujitoa yote ni moyo. Ya, najisikia furaha, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Dr. Damaki kwa kuonyesha upendo, lakini pia ni moja ya kutia moyo wafanyakazi. Lakini pili, napenda kushukuru wafanyakazi wangu kwa wafanyakazi wenzangu kwa sapoti. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali, maana yeye ndo atoae, yeye ndo anayeruhusu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru yeye na kurejesha shukrani zote kwake.
Kila laheri, na tuna imani mwakani pengine mwezi kama huu utaondoka na 6. Tatu unataka. Asante sana. Mtazamaji, ni baadhi ya wafanyakazi ambao wameweza kuwakilisha katika hao waliopata tunzo hizi leo. Ni furaha sana, unaona jinsi ambavyo wamefurahi na ni sehemu ya motisha kubwa. Nafikiri wote waliopo hapa hakuna aliyechukia kukosa tunzo, ila kila mtu kapata motisha kutoka Zanzibari kwa Mchina mwanzo. Habari za Zanzibar.
Habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Unaitwa?
Naitwa Dalila, nipo Zanzibar.
Kuna kauli ambayo dokta alitumia kwamba we ni mtu ambaye una ushauri kwamba ukikaa unawaza Song'wa. Kwa nini unafikiri unakuwa katika hiyo ari ya kusema kwamba dokta, tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu?
Sababu ya kwanza ni kwamba tofauti tu na Song'wa, tunahitaji kusaidia watu kwa sababu watu wanapitia changamoto nyingi, maradhi yamekuwa ni shida. Ukiumwa Unakosa kila kitu, hata kama ulikuwa una pesa, kiuchumi unashuka. Kwa hiyo tunahitaji sana tuwe na afya njema, na katika kitu ambacho unatakiwa ukiombe sio mali, ni afya. Kwa hiyo afya kwanza, na tupo kwa ajili ya kusaidia. Ni kweli ni biashara, lakini nia yetu ni tusaidie na watu wapone. Hatuhitaji kuona wagonjwa, tunahitaji watu wawe na nguvu kazi, waweze kufanya majukumu yao, familia ziweze kukua na kustawi. Ndio lengo letu hasa.
Kila laheri katika kutekeleza majukumu yako. Wasalimie Zanzibari. Tunaye kaka Sweetbat. Ukiwa ulifungua panzia la kupokea tunzo hii, unafikiri kwa nini ile kategori imetua kwako ikiwa Song'wa Traditional Clinic ina watu wengi sana?
Song'wa Traditional Clinic, unajua taasisi yoyote ambayo iko katika watu, iko karibu na watu, ni lazima iwe na watu. Umenielewa?
Nimeelewa.
Umeuliza kwa nini na watu wengi?
Kwa nini wewe ulikuwa miongoni mwa kupata hicho kipengele cha utiifu na mpo wengi sana? Unafikiri kwa nini?
Aha. Nadhani aliyeona ni mkurugenzi wangu ndo aliona utiifu wangu. Utiifu wangu mimi siwezi kuelezea. Yeye ndo anayeona. Na chochote kitu mtu anachokifanya wewe huwezi kujieleza. Watu ndio watakao kuelezea. Na namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.
Asante sana.
Kila la heri. Katika kila siku nikisema huwa nasema Song'wa Traditional Clinic inapatikana Tanzania nzima, Tanzania bara, lakini Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibari. Lakini pia huwa nasema yuko duniani. Ashura huwa ananiuliza kwa nini duniani, namwambia ndio duniani. Kutoka South Africa, Pretoria, Pasopa wena.
Ye kunjani fwetu. Ene katika Song'wa Traditional Clinic imetembea karibu ulimwengu wote, sio South Africa tu. Ukisema tumetembea Zambia, Botswana, Malawi, South Africa, Congo, Lesotho, Swaziland, kote huko tumetembea mpaka nje ya nchi, actually UK. Pia tuna agent kule. Kwa hiyo Song'wa imetembea kwa kweli na inafanya kazi vizuri zaidi kwa bidii na karibuni sana watu wote.
Na sasa uko South Africa tunataka tupate experience wateja wako nje ya mipaka ya Tanzania ni wa Tanzania au mpaka wenyeji wa katika hizo nchi, ukiwa mwakilishi wa nje ya nchi?
Okay. Katika nchi zile kuna watu wa Tanzania, kuna watu wa Kongo, kuna wa South Africa wenyewe, kuna watu mbalimbali.
Kwa hiyo watu ambao si taifa la Tanzania na wao wamekuwa wakielewa huduma za Song'wa Traditional Clinic.
Sio watu wa taifa la Tanzania, wa South wenyewe pia wanaelewa sana, watu wote wa Zambia, Botswana, tukienda nchi zote za huko.
Sawa, tusalimie. Tumeona umepokea bahasha ya Malawi ya Zambia. Iko sealed, imefungwa ile.
Nimepokea ipo sealed bahasha ile, nimepokea, itafika Zambia.
Inafika. Kila la heri.
Asante sana.
Asante sana, tumeweza kupata mwakilishi kutoka South Africa, Pretoria. Ikiwa kuna ofisi kubwa kabisa ya Song'wa Traditional Clinic, lakini sasa tunataka kuzungumza na dokta ambaye yeye atakuja kuzungumza kuhusiana na hiki kitu kidogo alichokifanya. Kwa nini amefikiria hiki alichokifanya. Dokta, habari yako?
Salama kabisa, habari?
Nafikiri sura yako imekuwa si ngeni, watu wengi wamekuwa wakikuona kupitia YouTube ya Damac TV, lakini Global TV pia wameweza kuwa wakikuona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wako mabosi wengi sana, ziko taasisi nyingi sana. Ni mara chache kukumbuka staff wao, yeye anakumbuka kile anachokipata. Lakini we afya haukuiona kwa jukumu la watu wale ambao jana tumeona ulipeleka kwa jamii. Umeiona afya ya wafanyakazi wako ni jukumu lako pia, kwa sababu mfanyakazi ukimpa bakshishi umeongeza afya yake.
Ndio. Umemwongeza afya yake kabisa.
Yeah. Kwa nini umefikiria kitu kama hicho?
Ya, nimefikiria hivyo kwa sababu kama tunavyosema afya yako jukumu letu, maana yake afya ni kwa yoyote ambaye unamwona ni binadamu ambaye uko naye, bila kujali mtoto au mkubwa au mtu wa namna yoyote. Lakini jambo lingine tumefanya hivi kwa sababu ya kutoa chachu hata utendaji kazi ya watu, kwa sababu wao wanakutana na wagonjwa, na wagonjwa wakati mwingine mtu anapokuwa ameumwa mara nyingi anakuwa na stress nyingi, na wakati mwingine anaweza akawa na majibu ambayo anamwambia anayemhudumia hata ya kuklaisha. Lakini sasa ili sasa ajue kwamba huyu ni mgonjwa, lazima awe na moyo wa uvumilivu. Watu wengine wanakuambia sasa, mbona unakuuliza hivi, unafanya nini? Mbona ueleweki sio nani? Lakini kwa sababu namna ambavyo unavyoishi na hao wafanyakazi, wanajua kwamba hili ni jukumu lao. Maanake wao pia wanataka wajue kwamba wao Ni jukumu lao kwa mgonjwa yote kwenye afya. Kwa hiyo ni namna sasa watengenezee mazingira pia ya kuona kwamba hiki wanachokifanya ni sehemu yao na watu wanawapokea wako namna mbalimbali. Kwa hiyo sasa hii tunatengeneza kama chachu ya kila mmoja kuonyesha juhudi na pia upendo kwa wale wanaokutana nao, kwa sababu wao wameonyeshwa upendo na yule ambaye wanamtumikia. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo. Hata mwaka jana tulikuwa makao makuu Kilimanjaro, tulikutana na staff wote Tanzania nzima na hata wale waliokuwa wametoka nje ya Tanzania pia tulikuwa tumewaleta. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza upendo. Kwa hiyo upendo au msingi mzuri unaanza kwako wewe unayewafundisha. Unaona, unapofanya kwamba jamani tupendane, wewe unatupenda? Sasa kama wewe unaonyesha upendo kwao na wao hawezi kushindwa kuonyesha upendo kwa wale wanaowahudumia. Kwa hiyo mimi nafikisha ujumbe kwa vitendo kwa ajili ya hawa safu wengine. Lakini pia kwa wakati mwingine ni kuangalia pia watu wengine ambao wanaofanya kazi na watu wengine ambao wanawaita mabosi, wajaribu kuonyesha upendo kwao ili pia wao wapende shughuli zao ambao wanawafanyia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri jambo kubwa niliona ambalo la kufanya hivyo ni kuonyesha vitendo, upendo kwa vitendo, lakini sio kwa maneno.
Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, na yeye ni daktari. Ukiwa kwa upande wenu nyinyi matabibu hasa wa tiba asilia, una kitu gani ambacho umekiona kizuri unaweza kukizungumza leo ambacho mama kwa upande wenu ameweza kukitizama na kazi zinaendelea, tunampa mitano tena?
Asante sana. Kwa kweli mama, tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwanza kwenye upande wa tiba asili ameonyesha msaada mkubwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kupima dawa kule kwa mkemia wa serikali kwa ajili ya kuzionyesha kwamba zina uwezo, zinafaa kwa matumizi ya Mtanzania. Sasa ilikuwa tunalipia gharama zote sisi kwa 100%. Lakini baada ya mama kuingia na miaka yake hii mitatu ambayo uko nayo, alitoa ruzuku kwetu sisi kwa maana ya kwamba tunalipia asilimia chache na asilimia chache mama ametulipia sisi kama ruzuku ya kutusaidia sisi katika upimaji wa hizi dawa. Lakini yote hii aliona mama ni namna ya kwamba Watanzania wapate kitu kilicho bora kisichokuwa na madhara kwa watumiaji. Kwa hiyo katika hili tunaamini kabisa mama akipata miaka mingine mitano, tunaamini kuna mambo mengi yatafanyika, ikiwepo pia namna pengine ya kuweza kufanya mazingira rafiki kwa ajili ya utoaji wa huduma zetu. Lakini jambo moja tu ambalo nimekuwa nikiomba mama, nafikiri nilikuwa nikiomba kwamba wajaribu kuangalia mama kwenye upande wa bima za afya, kwamba bima za afya kuna Watanzania wengi ambao wamekuwa wakifika kwetu wakihitaji tiba kwa kutumia bima za afya kwa dawa ambazo tunakuwa tukizitoa sisi. Lakini sasa unakuta kwamba sisi tiba asili bado hatujaingizwa kwenye mfumo wa bima za afya. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba mama ajaribu kuangalia na wabunge pia wajaribu kumfikishia mama, kwa sababu pia mama ana mambo mengi, waangalie namna kwamba hata zile dawa ambazo zimesajiliwa na serikali inazitambua kama dawa salama kwa matumizi ya Watanzania, basi hizo hizo dawa basi zilizosajiliwa waziingize kwenye mfumo wa bima ya afya ili Watanzania hawa ambao wenye kipato cha chini wakati mwingine hawezi kuwa na hela kila wakati waweze kumudu kuzichukua hizi dawa wakati mwingine wakiwa hawana pesa. Kwa hiyo mama, labda tuombe mama katika hili atakaposikia, lakini pia awezekana watu wengine wakatusikia ambao wanaweza kuwa karibu, pengine mama majukumu ni mengi sana kwa anayofanya mama, basi wamfikishie mama kwamba kuna watu wa tiba asili ambao wanaomba basi waangaliwe zile dawa hata zilizosajiliwa ziingizwe kwenye mfumo wa bima za afya ili Watanzania hawa ambao wanakuwa wanazihitaji dawa hizi waweze kuzipata kwa urahisi zaidi kama ambavyo wanavyopata dawa zingine hizi tulizozoea kwa kutumia bima za afya.
Dokta, nakushukuru, kila laheri na niliuliza mitano tena wakasema staff 20 tena kwako. Kila laheri.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi simalize, anakuja kumaliza Gabi Mtanzania, Baba Gile anakuja kufunga hapa na kuzungumza machache kuhusiana na hiki. Ashura, ungeacha hiyo bahasha. Gabi Mtanzania. Ungeacha hiyo bahasha.
Mtazamaji wa Global TV, umesikia kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Wafanyakazi wamepongezwa kwa kiwango cha standard gauge, na uzuri kwamba hii ni motisha kwa wafanyakazi kutoka Song'wa Traditional ya wao kuendelea kuonyesha morali na utendaji wa kazi wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya Song'wa. Mimi ni nani nisiseme shukrani kwa uongozi na wafanyakazi ambao wametukaribisha hapa. Tumepata chakula kwa pamoja na kufurahi na kufahamu mengi zaidi, lakini kama Global tunashukuru kwa zawadi pia ambayo tumepewa kipindi cha Katambuga. Tunasema asante. Mimi ni Gabi Mtanzania na niko na timu nzima ikiongozwa na Jike la Tembo, Odo Aisha, Mama JJ, Steven Steven, Gabi Mtanzania mwenyewe pamoja na ndugu zangu akina Zakaria, Master Gamondi na mzee wa Mchakula Chini. Tunasema asante sana. Salim, mchanganya picha wa Global TV. Asante.
Asante. Fanya kazi nzuri. Hata na watoto wakisikia kauli ya mama tu kwa ile kuwapa moyo kuona watoto wao wanafanya kazi inayotukuka. Karibu mama.
Endelea. Hapa shika hivi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi kama
Mama.
mama
Asante mama.
napenda kuwatia moyo wafanyakazi wa Song'wa Kliniki, kwa haswa kwa ambao wale ambao hawajapata tuzo, kwamba wazidi kufanya kazi kwa bidii, kuongeza bidii katika kazi, na wasione kwamba wao kwamba kuna ambao waliopewa kwamba ni bora zaidi, ila pia wao wajitahidi kuwa bora ili waweze wakati mwaka mwingine waweze kupata tuzo. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kuwa na bidii katika kazi. Yangu ni hayo.
Mama hujamzungumzia baba, sijasikia.
Asante. Yeah.
Sijasikia.
Eh?
Hauna swali jingine?
Kwenye mafanikio ya mwanaume, Mama JJ, kwenye mafanikio ya mwanaume.
Gabi, Gabi, hebu niache kwanza.
Tulia, mbona unaweuka?
Hey. Swali langu mimi, kwa sababu mafanikio yanaonekana yanatengenezwa na mama, kwa sababu baba anapopata baba furaha, kuna vitu zaidi anawaza tena vitu vizuri. Mimi nataka nizungumzie kwenye furaha. Unamwezeshaje daktari pale akawa na furaha muda wote?
Anafanya nini anapokuwa kakasirika pia?
Mimi kama mama, kwa upande wa mume wangu Dr. Damaki, nahakikisha kwamba namtia moyo kwa kila jambo analotaka kulifanya. Kwa mfano, kuna muda anaweza kukwambia vipi hapa tutaweza, tutafanya hivi, au kuna muda kuna changamoto zinatokea, ila mimi namwambia hapana, usikate tamaa, unaweza. Hebu tufanye njia hii, unaweza. Fanya hivi, unaweza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu napenda kumtia sana moyo.
Swali langu la mwisho, tumekuwa tukiona wababa wengi wamekuwa madikteta. Labda daktari anapotoka katika matembezi yake au anatoka kazini akirudi nyumbani anakuwa ni baba wa namna gani?
Kwa familia.
Ni baba mwenye upendo, anapenda amani muda wote. Yaani hata kama ni nyumbani kwa mfano, wanajua kabisa kwamba baba akiwa ametoka, akirudi lazima arudi na chochote kitu. Mimi nachompendea kwamba hajawahi kutoka akaacha kuleta labda zawadi kwangu, kwa watoto wake, hata kama ni kitu kidogo tu anaweza, hata kama ni nini, tuseme labda pipi, chochote, biskuti, anawaletea. Kwa sababu zawadi sio kwamba lazima viwe vitu vikubwa, zawadi ni kitu chochote, hata kile kidogo. Kwa hiyo mimi nachoshukuru, akitoka lazima arudi na chochote kitu.
Asante. Umezungumzia nakuja, umezungumzia kwenye zawadi, akitoka arudi na zawadi. Kuna maisha yanapanda na kushuka. Kuna siku daktari anaweza akawa hana chochote na akarudi bila zawadi. Umekabiliana vipi na hilo swala? Kwa sababu leo ni binadamu.
Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba huwa namtia moyo kwamba sio siku zote utapata, kuna siku utakosa. Kwa hiyo anaporudi hivyo namtia moyo tu, namwambia mume wangu, wakati mwingine ukirudi utatuletea. Kwa hiyo naridhika na kila hali.
Asante.
Nimeona daktari wafanyakazi wake wengi ni wasichana na amekuwa akizunguka Tanzania nzima. Hilo nalo kama mama halikutii mashaka, halikusumbui, halikutii hofu, halikupi pressure? Makofi tafadhali jamani.
Hapana, nitie mashaka kwa sababu namwamini sana mume wangu.
Asante. Asante mama. Mama, mama. Mama huyo.
Mama huyo hajalogwa.
Mama, mama huyo. Asante Dr. Damaki kwa kutuunganisha pamoja.
Sema asante kwa chakula, asante kwa mwaliko, asante kwa kuwa ni familia kabisa. Sisi ni wamoja na tuko hapa bado tunaendelea kuenjoy kwa sababu tuko na mzee wapasopa wena kunjani. Haya, tupe mapiano mzee.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.